This morning we had the opportunity and privilege of hosting chairman of our branches, and our branches at this point we are talking of our counties, and we had a total of about 13, 14 counties today. We have another number of counties that we'll be dealing with next time. We had the county of Nyeri, we had the county of Kirinyaga, we had the county of Nyandarua, we had the county of Nakuru, we had the county of Mombasa, we had Kilifi, we had Kwale, we had the county of Nairobi, Kajiado, and Narok. I mentioned Narok. And we had also the county of Laikipia. I don't think there is any that I've left out. So a total of about 13, 14 counties. And these are our chairmen in all those counties, wale ambao wanatusaidia kuendesha mambo ya vyama, na tumeongea mambo mengi tulipokuwa tumekutana. Mambo ambayo yanahusu chama, mambo ambayo yanatuhusu kama Wakenya, mambo ambayo yanahusu Azimio, mambo ambayo yanahusu mambo ya maandamano, na we have been able to understand where we are on all those issues. There are statements that will be issued by different chairmen from the counties, and whatever it is that they are going to be issuing are statements that we have agreed upon. We have also had the privilege of having NEC members. We had Mheshimiwa Njenga Mungai, who is the council member representing the elders. And again, we had Waja, who represent persons living with disability. And we had the apologies of a few others who could not make it today. Na kwa hayo mengi, mimi yangu ni kuwaruhusu wale ambao wamesema watasema mambo kwa niaba yetu, wakuje wayaseme. And I think it will be good to start with the man there, our senior here, Bwana Kang'ara. Amekuwa Kirinyaga kwa muda mrefu, ameona chama ikitembea, aseme yake yale ambayo angetaka kusema.
Okay.
Bwana Kang'ara.
Asante sana. Mimi ndio chairman wa Jubilee Kirinyaga na tumekuwa 1992 sisi ndio tulipigania tuwe na chama multi party, na tuliona na tulipigania mpaka tukakuwa na vyama vingi vya kisiasa, na tunaona wakati KANU ilikuwa inafinya watu, ilikuwa nasema KANU weka mtu ndani, ukisema mambo ingine. Mheshimiwa Njenga anajua hiyo, walikuwa nataka chama kimoja, na sasa tunaona tunarudishwa huko tuwe na chama kimoja. Na mimi nataka kuambia, I want to say clearly, this one we are not prepared to go to one party. We want multi-party. It can be very dangerous in this country. Vile President Ruto anataka kurudisha watu kwa, ananunua watu kwa chama, ndio watu wakienda bunge they pass everything. Wakitaka we ufungio, ufungio. Kama sasa wanasema wanataka kufungia President Uhuru. President Uhuru tunamheshimu, na sisi watu wa Mount Kenya tulimchagua Uhuru kama spokesman, key point wa Mount Kenya. Hata sasa hatujarudi tena kusema kuko na mwingine, na tunataka kuambia watu wa Mount Kenya, especially Kikuyus, nyinyi munjue, mkienda Nyanza, Raila is respected by Nyanza people. Mkienda Ukambani, Kalonzo anakuwa respected. Mkienda huko Western, akina Mudavadi wanaheshimiwa. Why only Kikuyus? Nyinyi mnasimama pale kwa bunge, wale wabunge walichaguliwa kusema Uhuru aweko ndani. There today, there Jaribuni, ndio mtajua Uhuru ndio leader wetu. Wachane na hii maandamano ya Monday na Thursday. Sasa tutakuwa maandamano the every day mpaka muachilie Uhuru. Hii mali mnasema ya Uhuru mnataka kuchoma. Who are you? Nyinyi mfanyeni kazi, hata nyinyi. Uhuru amefanya kazi mingi katika Kenya for those 10 years. We respect Uhuru as a person, our president. Hata nyinyi mlichaguliwa, msiongee sana, fanyeni kazi kama Uhuru. We know all the project. Hata kutoka Kenol iko project, watu wa Mount Kenya muone hiyo barabara. Na sasa nimesikia Unda Kenya Kwanza wanakata barabara hiyo, inatoka from Kenol kwenda mpaka Marwa. Sasa Uhuru, President Uhuru, we respect him as he is our leader, party leader. Na Uhuru, usiwe na wasiwasi, sisi ni askari wako na Kenyans respect you very much. If they, tuko nyuma yake na sisi tuko nyuma hata ya Secretary General, our Secretary General Kioni. Kwa hivyo ule anafikiria anapeleka chama hii na pande hii, mjue chukueni pesa, lakini party leave the Jubilee. Jubilee is there to stay. Na sisi ndio tumekuja hapa na it's not for sale. Sisi kama wewe unachukua pesa, kula peke yako na bibi yako, wache chama. Chama ni sisi na ni yetu, na our leader is the President Uhuru Muigai Kenyatta and our Secretary General is Jeremiah Kioni. There's no other Secretary General. Sasa jaribu hata hiyo mali mnasema mnaenda kuchoma, mwiwezi kuchoma mali ya President Uhuru, hamwezi kuweka Uhuru ndani. Kama mnataka kuweka Uhuru ndani, kwanza mtuweke sisi, na nyinyi mtajua who is President Uhuru. Hata mkiona ana kimya hivyo, he is controlling this country, even Mount Kenya, na hakuna mwingine. Tuko na heshima na Uhuru, na mwache Uhuru alone.
Yeah. Kilifi, you want to say something?
Yes.
Yes, the chairman of Kilifi County.
Asante SG na viongozi wenzangu. Sisi kule Kilifi tunathamini maendeleo, na maendeleo tuliyaona wakati Uhuru alipokuwa kwenye kiti ile miaka 10 alivyofanya kazi. Leo hii tunaambiwa kwamba Uhuru hafai. Hafai namna gani? Wakati ambapo Wakenya kila tabaka mbalimbali wamekuja juu kwa sababu ya uongozi ambao alikuwa nao wa kuangalia mbele. Yeye ni mtu alikuwa anaangalia mbele na alikuwa anataka kupatia kiongozi ambaye pia angechukua ile baton na kutupeleka mbele zaidi. Kwa hivyo wale ambao wanamwingilia Uhuru tunataka washindwe, na hiyo tabia ambao wameanzisha kwa sababu ya ubinafsi wao hatutaki kuiona katika chama chetu cha Jubilee. Kama wao wametosheka na vile ambao walifanya watu wa.
Na ni jambo la kushangaza. Can you imagine wabunge walikubali kwamba sheria ipitishwe ya kwamba sasa tukitaka kuuza Kenya Power hawataulizwa, ni watu watatu wataketi State House na kuuza. They have left the wealth of this country in the hands of a few greedy individuals who will sell it in the night. They will buy it through proxies. Like somebody said, this is how the rich guys of Russia were created. They bought the whole country through this kind of laws. William Ruto na Gachiethera Company are going to bring this country to its knees. Kenyans, wake up on Mondays and Thursdays. Let us say enough is enough. And if the government is not delivering, if people in government are not delivering, hakuna mtu alipelekwa kwa kiti ya serikali ya Kamee. Kama hauwezi leta mambo ambayo watu walikuwa, utoke, wengine wakalie. It doesn't mean that because our constitution does not provide how to deal with a vacancy in five within the term, we are going to be without one. If they move out, and I would want them to move out like yesterday, we will certainly, there will be a way of filling up those positions. Hii mambo ya kusema ya kwamba watauza shule. If you come to a place like Mangu, for example, or go to Cardinal Otunga, is it Cardinal? And you sell that school, It will be bought like this because it's hot cake. But you'll have really ruined the lives of Kenyans who are alive and dead, who have invested their whole life in ensuring that there is an institution for their children in that area. So this is another level of greed that is unexplainable. These are things that cannot allow us to sleep. Amkeni, Monday na Thursday. We say enough is enough. It is not just a question of electoral injustice. These guys have shown us that it is bad to have them anywhere in authority. Na Waswahili wanasema siku njema inajulikana asubuhi. Hii ni miezi 6 tu na watu wametuletea njaa ambayo haijaonekana. Yes, watu mpaka wa leo.
Thank you. Thank you. Wonderful, yeah.